Nginya tene.
Nditina ndionene
Ciana ngona rĩmwe niĩ ngetigĩra, ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩheire.
Nĩguo ndorie
Ngona nyitĩte guoko ngomĩrĩria.
Amũkĩra, amũkĩra icio ĩ.
Ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ.
Nyambarare rĩu ũmũthĩ
na rũciũ nginya tene.
Na ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga ĩ.
Nĩnguonete ciama nene ũkaringa, ngĩcionaga athuri ũkamahonokia.
Atumia,
anake na airĩtu ũrogocwo.
Amũkĩra, amũkĩra icio ĩ.
Ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ.
Nyambarare
rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene.
Amũkĩra, amũkĩra icio ĩ.
Ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa, nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ.
Nyambarare
rĩu ũmũthĩ na rũciũ
nginya
tene. Nataka kumwambia Bwana ni asanti, kwa maana ni ametuleta mpaka hapa siku ya leo. Hatuna mwingine wa kuabudu, hatuna mwingine wa kuinua. Yeye ni baba yetu, yeye ni Mungu wetu. Unastahili kuabudiwa, unastahili
wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Bwana wa mabwana,
Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Mungu wa miungu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Mfalme wa wafalme,
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe
wa miungu,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe
wa miungu,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe
unayetupenda,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
yatima,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Mungu wa miungu,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Mwambie anastahili kuabudiwa Bwana. Anastahili kuabudiwa baba yetu.
Wastahili
wetu. Anastahili sana siku ya leo. Hatuna mwingine kama yeye. Wetu. Hatuna mwingine.
Astahili
Anaweza. Tunasema ni yeye. Hatuna mwingine. Wewe unatosha baba yetu. Tunakubariki.
Unastahili kuabudiwa Jehova.
Tunasema ni wewe. Ni wewe unatosha.
Nĩwagĩrĩire.
Ni wewe unaweza.
Wĩgĩkĩro gũtare na wagĩrĩire
Somebody worship the Lord. Somebody
In the morning, noon, and night, God, you are worthy to be praised, O God.
He is worthy this evening.
You are worthy to receive all the honor, Jehovah.
Lord.
I give you all the honor, Almighty. It's all about you, Jesus.
Tondũ gũtirĩ
You are worthy.
Viumbe vyote vinakuabudu wewe.
Ni wewe Kuabudu we, ni wewe Mesia.
Vinainama, vinainuka we
mbele zako Bwana, vinainama, vinainuka mbele zako Bwana.
Kanisa lako linakuabudu we,
ni wewe Mesia. Kanisa lako linakuabudu we, ni wewe Mesia.
Tunainama, tunainuka
mbele zako Bwana, tunainama, vinainuka mbele zako Bwana.
Na sisi hapa tunakuabudu
we, ni wewe Mesia, na sisi hapa tunakuabudu we, ni wewe Mesia.
Tunainama, tunainuka
mbele zako Bwana, tunainama na tunainuka mbele zako Bwana.
Hivyo ndivyo tumesema, wewe ndiye Mesia.
Oh, yes.
Tunainama na tunainuka mbele zako.
Yes, Jesus.
Wewe ndiye Mungu ambaye anatupenda.
Oh, yes.
Wewe ndiye Mungu ambaye anatujali.
Oh, yes.
Tuko mbele zako jioni njema, kwa maana tunakuamini kama Mungu wetu.
Oh, yes.
Oh, yes.
Tunatangaza ni wewe Mwokozi. Tunatangaza ni wewe ambaye alituumba.
Oh, yes.
Ni wewe Baba ambaye alitupenda. Tunakaa miguuni mwako sasa, Roho Mtakatifu, ili tufunze neno lako jioni ya leo.
Oh, yes. Teach us,
We invite the power of the Holy Spirit.
Amen.
In Jesus' name we pray and believe.
Amen.
Amen. God bless you. You may be seated. Wale ambao wana watch, may God bless you. We welcome you in our service today. Ni wakati mzuri ambao tunaendelea kujifunza neno la Bwana. Hallelujah. Kwa maana ni Mungu ametuwezesha na ametuleta mpaka hapa. So hatuogopi mambo mengi. Tunataka kuendelea kumwabudu Bwana wetu ambaye ako na nguvu na ako na uwezo. Hallelujah. So in this season of fear, hii season ambao watu wanaogopa mambo mengi, tunaambia Mungu awe pamoja nasi na atuwezeshe. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nimesema sitaki kumzika mtu. So hata ukikufa uko na shida, kwa sababu mchungaji hataki kuzika watu. So that's why we are praying even what is happening. We declare that God has power in Jesus' mighty name. Hallelujah. So tunamwamini Mungu wakati huu ambao ni yeye tu tunategemea na hakuna mwingine kama yeye. Tunajifunza kuhusu manifestation of the Holy Spirit, kwa maana tulisema Roho Mtakatifu ni Mungu, ni Mungu kama tu Yesu na kama Baba, na anaonekananga katikati yetu. Tukasoma kuna wakati alikuja kama upepo na akakuwa pamoja na wao pale Jerusalem, na kila mtu akakuwa na a flame of fire kwa kichwa yake. Hallelujah. So Holy Spirit can manifest, and we said we need manifestation, na tukaangalia yale mambo ambayo yanazuia the Holy Spirit to manifest in our lives. Hallelujah. So we looked at those issues, yale mambo ambayo yanazuia Roho Mtakatifu aonekane katikati yetu. And today we want to look at the role of manifestation or the role of supernatural. Ni nini Mungu anaangalia hasa ili akaweze kutenda ishara na miujiza, ama ni mambo gani ambayo ni lazima ikue pale? Hallelujah. We know there is a law of gravity ambao ukirusha kitu juu lazima kirudi chini, kwa maana kinavutwa na the law of gravity. Bwana asifiwe. Then there is the law of supernatural. Kuna sheria ya mambo ya Mungu. Hallelujah. Ili Mungu awe mahali, Isaiah 55 verse 8 and 9. There is something we need to know about the law of supernatural. Hallelujah. The law of miracles, signs and wonders. Kwa maana tumeingia kipindi ambacho tunataka Mungu na tunamuomba awe ametembea katikati yetu in sign and wonders and in miracles. Hallelujah. Na sasa tunataka kujua ni nini hii Mungu anaangalia, ama ni nini inategemea Ili Mungu aonekane. Isaiah 55 verse 8 and 9. What do we need to know for the supernatural to operate in our lives? Tunahitaji kujua nini ili mambo ya kiungu yaweze kuoperate katikati yetu? Verse 8 inasema, "For my thoughts are not your thoughts, neither your ways are my ways, says the Lord." Hallelujah. Fikira zangu sio kama fikira zenu, na njia zangu sio kama njia zenu. Bwana asifiwe. We cannot program God. Hatuwezi mpanga Mungu tuseme tukikuja tusimame dakika 5 tuimbe wimbo mbili, one quick song, one slow song. Hallelujah. Ile inaenda haraka inaitwa praise, ile inaenda polepole inaitwa worship. Hallelujah. Ati tuseme ndio Mungu atakuja. Mafikira zake ni mbali na zetu. Hallelujah. Na njia zake ni mbali na njia zetu. There is no way we can know the thoughts of God. We cannot program God. Bwana asifiwe. Hatuwezi sema atakuja lini na atakuja kwa hali gani. Njia zake sio kama zetu na mafikira yake sio kama yetu. Hakuna kitu tunaweza fanya ili Mungu atutembelee. Hakuna kitu tunaweza fanya ili Mungu awe katikati yetu. It is only by the grace of God. Bwana asifiwe. So ni yeye anachagua ni lini anakuja katikati yetu. Ni yeye anachagua. Roho Mtakatifu ni yeye anachagua ni nini itakuwa pale. Kuna wakati unaweza ona kama hakuna kitu kinaendelea. That is the time the power is so much. Bwana asifiwe. Na kuna wakati unaweza ona leo ni lazima Mungu awe pamoja nasi kwa sababu mchungaji amekuja na sharpshooter, amekuja na suti ya inametameta. Haleluya. Na amevaa, sitaki kuitaja. Amevaa inaitwa aje? Amevaa rosario. Sasa inaonekana today God is coming because no. Bwana asifiwe. Njia zetu sio kama zake. Kwa hivyo tunaweza mtengenezea njia tuseme apitie hapa akatae. Bwana asifiwe. Tunaweza fikiria ako hivi awe ndio hivyo. So one thing we should know is that the other verse is that our ways are not the God's way and our thoughts are not the thoughts of God. So we cannot program God. Bwana asifiwe. Hata kama tunaenda kuangalia ni nini inatendeka, we cannot, for my thoughts are not your thoughts, neither your ways my ways, says the Lord. Verse 9. Hallelujah. Our thoughts are not the thought of God, our ways are not his ways. For as the heaven are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts higher than your thoughts. Vile mbingu na dunia ziko kando kando na ziko urefu mkubwa, na kuna tofauti kubwa ya mbingu na dunia, njia za Mungu na mambo ya Mungu ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe. So hata kama tunaomba tuwe na supernatural, we cannot program God. Hatuwezi pangia Mungu, leo pitia hapa, leo fanya hivi, guza huyu, fanya hivi. We cannot program God. Hallelujah. That's why we come and wait. Ndio tunakujanga tunangojea, kwa maana yeye mwenyewe ndiye anafanya vile anataka. So ningetaka ujue there is no way tunaweza sema atapitia hii. There is no way tunaweza sema ataguza huyu. There is no way tunaweza sema atatenda hivi. There is no way we can say saa hii ndio Mungu aigianga. God thoughts, mafikira yake iko mbali na yetu, mawazo yake iko mbali na yetu, njia zake ziko mbali na sisi. Bwana asifiwe. Therefore, ni nini tunastahili kujua? Luke chapter 4 verse 25. Nini tunastahili kujua? Luke chapter 4 verse 25 and 27. Number 1, sheria ambayo inatumika, kwa maana njia zake sio kama zetu, mawazo yake sio kama yetu. Luke chapter 4 verse 25. Luke. But I tell you the truth, many widows were in Israel in the day of Elijah, Elisha, Elias, when the heaven was shut up for 3 years, 6 months, when great famine was throughout all the land. Verse 27, 26. Hallelujah.
Kulikuwa na wajane wengi wakati wa nani? Wa Elijah, ambapo alifunga mbingu na nchi miaka 3 na nusu. But unto none of them was Elijah sent, save unto Zarephath, and city of Sidon, and to woman that was a widow. Lakini hakutumwa kwa watu wote, alitumwa kwa mmoja tu ambaye, enda the next verse, ambaye alikuwa kule Zarephath na alikuwa nini? Mjane. Inaitwa the law of divine selection. Bwana asifiwe. God always select. Tunaweza kuja hapa tukiwa sisi wote ni mat. And many lepers were in Israel in the time of Elias. Elisha now, the prophet. And none of them was cleansed, save the Naaman the Syrian. Wakati wa Elisha naye kulikuwa na watu wengi walikuwa na ukoma, lakini Mungu aliponya mmoja tu. Hallelujah. Only one. Hii inaitwa the law of divine selection. Mungu anaweza ingia katikati ya watu wengi, lakini achague mtu mmoja tu. Wakati huo wa Elisha hakuponya watu wote walikuwa na ukoma. Alifanya nini? Alimponya only Naaman. Bwana asifiwe. Huwezi sema si uko na nguvu ya Mungu, kwa nini usiponye watu wote? Na hii inaelezea ni kwa nini hatuendagi hospitali tukiambia watu today we have our miracle service in hospital, watu wote lazima waamuke huku. Bwana asifiwe. Kwa sababu there is the law of divine selection. Bwana asifiwe. Kuna ile Mungu anachagua, yule anachagua kuguza, yule anachagua kuponya. It is God who defines select. Bwana asifiwe. Na ndiposa tusiwe tunakwazwa wakati watu wanaombewa na mtu haponi na haponywi. It is God who choose the one to heal. Bwana asifiwe. Wakati ninakuombea breakthrough na nasema from next month ambayo inakuja on Saturday, I can see God blessing you. I can see God blessing you. I'm just prophesying to you according to the, na tena kulingana na neno la Mungu, but there is the law of divine selection. Anachagua ni nani anainua, anachagua ni nani anabariki. Bwana asifiwe. Kulikuwa na wajane wengi kule Zarephath, lakini Elijah hakutumwa kwa wote. Ungejiuliza, kwani Mungu hakujua kuna wajane wale wengine? Alikuwa anajua, lakini kwa sababu ya hii sheria ambayo Mungu anachagua ni nani anainua na ni nani anabariki, kwa sababu ni yeye anachagua. Haleluya! Hageenda kwa wote, anaenda kwa mmoja mmoja. May God select you in Jesus mighty name. Kwa sababu kuna divine selection, kuna kuchaguliwa, na sio kila mtu ambaye anaguzwa. Ninakuombea kama mchungaji wako, kwa maana mami sijui ni nini anaangalia. Uwe wewe umepata neema just by the grace of God. Hallelujah. Hii inaelezea kwa nini watu wenye dhambi wanakaa miaka mingi na tunatarajia mwenye dhambi akufe haraka, lakini wengine ambao ni wenye haki wanakufa haraka. Is the law of divine selection. Bwana asifiwe. Hallelujah. May God select you. Hallelujah. Ili kazi iwe rahisi, Mungu akuchague. Ili mambo yako iwe sawa, Mungu akuchague, because there is a law of divine selection. Hallelujah. Naomba wakati Elijah anatembea, ambaye ni Yesu Kristo, akitafuta mtu ambaye atakaa kwake, kama vile alikuwa anatafuta yule mama, na wewe akupate by the law of divine selection in Jesus mighty name. Naomba kama vile Naaman alichaguliwa kati ya watu wengi waliokuwa na ugonjwa, lakini yeye mwenyewe akachaguliwa. May God select you katikati ya watu wengi, akuondolee hiyo shida, because there is the law of divine selection. Hallelujah. Ndiposa unaona tukiomba na tukimomba Mungu tunamuuliza tafadhali tuguze, because there is divine selection. Sio kila mtu anaguza, wengine anainua, wengine anabariki. Sio kila mtu anafanya kile tunataka. Njia zake sio kama zetu na mawazo yake sio kama yetu. May God select you divinely in the mighty name of Jesus Christ. Hata hivyo tunaamini tumechaguliwa na tunaamini Mungu ako katikati yetu na tunaamini anatupenda, na ndiposa tunaenda kwake kila wakati, because there is a law of divine selection in Jesus mighty name. Hallelujah. Number 2, hiyo ni ya kwanza, ni kuchaguliwa. Number 2, the law of humility. Lazima Matthew 5 or Mark 5. Mark 5.
verse 25. Mark 5 verse 25. Ya kwanza ni divine selection. Ya pili humility, unyenyekevu. Mark 5:25. Marko 5:25. Ni hadithi tunajua ya mama ambaye alikuwa anavuja damu. And a certain woman which had an issue of blood for 12 years. Verse number the other one. He had an issue for 12 years. Hallelujah. Alikuwa na hali ambayo ni mbaya kwa miaka 20, kwa miaka 12. And he suffered many things for many of many physicians. He had spent all he had and was nothing better, but rather grew worse. Bwana asifiwe. Alikuwa na shida ya miaka 12 na alikuwa ametumia mali yake yote. Hallelujah. Na alikuwa ametafuta jawabu, but the Bible says he was growing worse. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu alikuwa anaona huyu mama akiendelea kuwa na shida? Anaenda kwa daktari mmoja, anakuja kwa daktari mwingine. Bwana asifiwe. Ni nini hii ilikuwa? Saa zingine zile shida tuko nazo, it's a sign that God wants us to be humble. Hallelujah. Saa zingine kwa sababu ya kwenda kwa daktari, anaenda Machakos, anasikia Nakuru ndiko kuna mkutano wa Injili, anaenda kila mahali. The Bible says he had suffered many things. Bwana asifiwe. Sometime ndio supernatural na ndio mambo ya Mungu ifanyike kwetu. We need to suffer many things. Hallelujah. We need to be humble. Mungu anagojea mpaka wakati tutaenda chini. Hallelujah. That is the role of humility. Tuwe hatuna kingine na hatuna lingine, tumefika mwisho. Nasema nini? Huyu mama alikuwa amefika mwisho, na wakati mtu amefika mwisho, hapo ndipo supernatural power inaanza kuonekana. Bwana asifiwe. Wakati mtu ako na jawabu na anajua ni nini anaweza fanya, saa hiyo Mungu hawezi kuja, anaona kuna kitu imebaki. Lakini Biblia inasema alikuwa anajaribu na hakukuwa na jawabu, hata ni kuwa baya, ilikuwa inakuwa baya. I want to tell you the law of humility inasema saa zingine na wakati mwingine God want us to suffer na tupate mambo magumu, na ndio akuje atubadilishe, na ndiposa tunapata kuona nguvu zake. Bwana asifiwe. When we are healthy and we are okay, we may never be touched by the Holy Spirit. Wakati kila kitu kiko sawa, tumekula na tumeshiba na tunasikia vizuri, tunaweza kosa umuhimu wa kuguzwa na Roho Mtakatifu. Lakini wakati tumeenda na tumefika mwisho, kama huyu mama, for 12 years he was humbled now. Bwana asifiwe. Najua nini alikuwa amenyenyekea. Alisema hata sitaki kumwona Yesu, nataka kuguza nini? I want to touch the hem of his garment. Alikuwa amefika mahali akasikia hata hataki kuodoa na Yesu, hata hataki kuguzwa na yeye. Akasema mahali mambo imenipita na imenipeleka, I just want to touch the hem of his garment. Humility. Bwana asifiwe. Pahali ambapo hakuna kunyenyekea, Mungu hawezi tembea, kwa maana he resists the proud. Hallelujah. But lift the humble. Bwana asifiwe. So that is the law of humility. When he heard of Jesus come in and press and touch his garment. Hata hakutaka kuongea na Yesu, kwa maana he had suffered for many days. Hallelujah. May you be humble enough to attract the presence of the Lord in Jesus' mighty name. Uwe mnyenyekevu, ili hii ni sheria mpaka tunyenyekee na tuonyeshe Mungu hakuna kitu tunaweza fanya. Hapo ndipo Mungu anakuja. But if you have plan A, plan B and plan C, na sasa unaomba Mungu akiwa plan D, hakuna kitu itatendeka, because the law is lazima mtu ambaye amenyenyekea na aseme hakuna lingine, mimi ninategemea wewe Mungu peke yangu. Haleluya. Nakumbuka wakati tulikuwa tunaanza church, wakati tulikuwa tunaanza, kuna watu ambao tulikuwa na wao, and one of them is a pastor today. Walitusaidia sana, lakini ikafika mahali wakakuja saa 3 wakaniambia we have burnt the bridge. Bwana asifiwe. Sasa tumechoma daraja, hawezi rudi. Tumesema kuko na kanisa, na kila mtu akaenda.
Bwana asifiwe. Hapo ndipo nilianza kuona Mungu, sababu nilikuwa nawaambia you must come. Hallelujah. What am I saying? When we are desperate, we need to become humble so that we can see God. Hallelujah. There, number 3. Tunapomalizia number 3. Ni nini ingine? The role of repeated ministration. The role of repeated ministration. Hallelujah. First King 18, 42, 43. First King. The role of repeated ministration. Hii ni jambo ya kuombewa mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, kuguzwa mara tano, mara sita. Sunday uko hapa, Sunday ingine uko hapa, hiyo ingine uko hapa. Bwana asifiwe. Hakuna makosa inakuanga hapo. Inaitwa the role of repeated ministration. Hallelujah. Hallelujah. So Ahab went up to eat and to drink, and Elijah went in top of Carmel, and he cast himself down upon the earth, and he put his face between his knees. The other verse. And he said to his servant, "Go up, look to the sea." And he went up and looked and said, "There is nothing." And he said, "Go again 7 times." The other verse, 44. Hallelujah. Repeated ministration. Anaomba mara ngapi? Mara saba. Anaenda anamwambia, enda uangalie. Anaenda anaangalia. Bwana asifiwe. Mambo mengine lazima tuombe, tuombe, tuombe. And it came to pass the seventh time that he said, "Behold, there arise a little cloud out of the sea like a man's hand," and said, "Go up." Bwana asifiwe. Repeated ministration. Aliomba mara saba bila ishara kukuja, lakini mara ya saba ishara ikakuja. Kuombewa leo, kuombewa kesho, kuombea kesho ingine, hata mwaka mzima without na unaona kama hakuna kitu. Let me tell you, Elijah aliomba mara saba. Bwana asifiwe. Repeated ministration. Hallelujah. First Kings 17, 21, 22. First King. Nataka kukuonyesha kurudiwa tudiwa sio makosa. And he stretched himself upon the ground 3 times and cried unto the Lord. Oh, said, "O Lord my God, I pray thee, let this child come into him again." And the Lord heard the voice of Elijah, and the sound came. And the verse 22 ndio tunasoma, came into him and he revived him. Hallelujah. Alimwombea mara ngapi? Mara tatu. Hallelujah. Not once. He stretched himself 3 times. Repeated ministration. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni mara mingi. Ni mara mingi. Let us go. Sitaki kusoma mengi. Mark 8, 22 to 25. Repeated ministration. Repeated ministration. Kurudia na kurudia. Elijah anaombea mtoto mara tatu. Mark 8. Mark 8. 22. Marko ni 8:22. Mark 8. But we can go fast. The Bible says, and he came to Bethsaida, and they bring a blind man unto him and sought him to touch him. The other verse. And he took the blind man by the hand and led him out of the town. When he spit on his eyes and put his hands upon him, and he asked him if he saw aught. And he looked up and said, "I see men as trees walking." And he put his hand again upon his eyes and made him look up, and he was restored, and he saw men clearly. Hallelujah. Huyu ni Yesu anakutana na mtu ambaye macho yake haioni, ni kipofu. Anampeleka nje, anamfanyia deliverance ya kwanza, anamuuliza unaona nini? Naona watu wakiwa kama nini? Vijiti. Hallelujah. Bwana asifiwe.
If Jesus could do it two times, inakuonyesha there is repeated ministration. Bwana asifiwe. Kuomba mara moja, mara mbili, kuwekelewa mkono once or twice, it's not enough. Hallelujah. The role of repeated ministration inaonyesha hata Yesu mwenyewe alimuuliza, unaona nini? Ninaona watu wakiwa kama nini? Kama miti. Kama angeruhusiwa aende nyumbani, angekuwa na shida sana, kwa sababu angekuwa anaita watu ni miti. Bwana asifiwe. But Jesus is there, alimwezesha so that he can see clearly, ili aweze kuona mambo vile inastahili. May God help us today. Ikiwa kuna kitu katika maisha yako haijaponya sawasawa, kutoka leo uguzwe na Mungu, kwa maana there is repeated ministration, na iwe sawasawa katika jina la Yesu Kristo. Na ni vizuri kusema hauoni vizuri. It is good to say I cannot see clearly. Akasema siwezi, sioni vizuri. Bwana asifiwe. Naye Yesu akamguza mara ya pili ili aweze ona vizuri. May God touch you the second time. May God touch you the third time in the mighty name of Jesus Christ. May God touch you the fourth time in the mighty name of Jesus Christ. May God touch you the fifth time, even the sixth time, and even the seventh time. Ikiwa Elijah alifikisha saba, hata Yesu anaweza guza mtu mara saba. Ikiwa Yesu aliombea mtu mara mbili, hallelujah. I can pray for you 49 times. I can pray for you 365 times. I can pray for you 12 years. Hallelujah. Na siwezi kufa moyo. Hallelujah. Wakati nilijua mambo ya supernatural, hakuna kuogopa na hakuna kukufa moyo, kwa maana ninajua kuna divine selection na Mungu, kuna kitu inaitwa repeated ministration. Bwana asifiwe sana. Hata wakati ninatembea huko, mi nikutana na watoto wa church, nawaita, nawaekelea mikono, nawaekelea mikono because there is repeated ministration. Na wauliza kuna shida, wananiambia hapana, hakuna shida, kujeni hapa niwaombee hata kama hakuna shida, because of repeated ministration. Bwana asifiwe. Naye Biblia inasema panda mbegu yako asubuhi, panda ingine saa 6 na upande ingine jioni. Hujui ni gani inaweka itamea. Wekelea mtu mkono asubuhi, wekelea mkono saa 6, mwekelee mkono nini jioni. Akikuja Thursday mwekelee, akikuja Sunday mwekelee. Why? You don't know when God will touch. Kwa maana ni yeye anachagua. Yesu akamwangalia mara hizo zote. Hallelujah. The Bible says in John 20:22, tunamalizia. John 20:22. John 20. Supernatural. Naongea kuhusu vile unaweza pata Roho Mtakatifu. John 20:22. And when he said this, he breathed to them and said unto them, receive you Holy Spirit. Wakati aliwaombea mara ya kwanza, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Hallelujah. Huyu ni Yesu. Mara ya kwanza anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Act 2:4. Mara ya kwanza Act 2:4, Yesu mwenyewe akawaombea akawaambia receive the Holy Ghost. Naonyesha repeated ministration. Hallelujah. Act 2 verse 4 inasema nini? And they were filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Act 2:4. Mara ya pili tena. Bwana asifiwe. Si hawa ni wale wale watu tu. John 2. John 20:22. Si ni hao hao. Hallelujah. Tena tunaambiwa na wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kuongea na ndimi mpya vile Roho aliwasaidia. The same people. Bwana asifiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu anawaguza na ile, kwa nini ya Yesu haikutosha? They needed repeated ministration. Wakati walibreathiwa na Yesu, they never spoke in tongues. Lakini hii ya pili, hallelujah, they spoke in tongues. Repeated ministration. Act 4:31. Hallelujah. Hii ni ya Roho Mtakatifu. Nataka nikuonyeshe there is repeated ministration. Na hakuna kuchoka kuomba, hakuna kuchoka kuguzwa, hakuna kuchoka kuendelea na Mungu. Act 4:31. Hakuna kuchoka. Every time we need to go. Every time we need to do it in Jesus' mighty name.